Shumi, leta, shumi, leta, shumi, leta, shumi, leta.
Wewe Kidodose mama. Kidodose. Njoo hapa. Aya, niambie mlikuwa mnaongea nini na wale wageni?
Mke wangu, wewe ukaona kigali tu, ukiona watu wamekuja hapa unajua unafikiria mambo mengine.
Usiniletee stori. Nimekuuliza hivi mlikuwa mnaongea nini na wale wageni?
Wale wamekuja unajua mimi kadalali.
Dalali.
Ndio, anataka mashamba.
Hem, subiri kwanza. Hivyo wewe unanichukuliaje mimi? Wewe unafikiri mimi pale maongezi yenu sijasikia au?
Tumeongea nini mke wangu?
Ehe, na kuhusu huyo mganga?
Mganga.
Unashangaa nini? Si mmeongelea masuala ya mganga?
Mke wangu wewe umesikia vibaya. Yaani wewe ukikaa tu yaani unahisi mambo mengine kabisa mke wangu.
Alafu subiri kwanza. Nimekuona umepewa hela, lete hela hiyo.
Yule jani nani?
Nimeona umepewa hela, lete hela hiyo.
Mke wangu, mbona unakuwa na haraka hivyo? Wewe wakunidai hela hapa. Nitakupa mke wangu.
Alafu nisikilize vizuri. Umenielewa? Wewe na huyo mganga wako, huyo mganga wako nitamzingua, unajua. Napenda mambo yenu ya kishirikina, nitamzingua.
Yaani wewe huyo mganga kakukaa kooni. Hebu twende nikakupia ndani ya hela. Mambo huku unaona kanunua unga.
Soka nikakooni, nitamzingua.
Ah. Yeah.
Fungua mlango. Fungua haraka sana. Chelewe. Kimuli muli, kimuli muli. Kimuli muli mwe kimuli muli. Ano anati mwe kimuli muli. Anati mwe kimuli muli. Kimuli mwe mwe. Chimba. Kimuli muli mama, kimuli muli. Ano anati mwe kimuli. Anati mwe. Chukua begi tuondoke. Fanya haraka.
Bibi Kizito, mbona kazi bado?
Nimesema chukua begi tuondoke.
Bibi Kizito, kwani umemaliza? Mbona unanichanganya?
Mimi sikuchanganya, nimesema chukua begi tuondoke.
Sawa.
Fanya haraka.
Sasa Bibi Kizito, kule ulisema kwamba tunakuja huku, mizimu imesema kazi tuje kuifanya huku. Sasa na hatujamaliza tunaondoka, tunaondokaje? Alafu sitoshe usafiri wenyewe huku ni mmoja wa kurudi nyumbani, na saa hizi tushachelewa, tunaondokaje?
Unasema gari limeshaondoka.
Ndiyo maana gari saa hizi lishaondoka na kurudi kesho. Hapa safari kesho kutwa, sio leo tena.
Sawa. Sasa safari mimi naondoka leo.
Unaondokaje?
Ehe. Mimi naondoka leo. Utajua naondokaje.
Ngoja nione wewe utaondokaje, maana wewe bibi bwana. Bibi Kizito, mbona unaniacha? Ha? Najua hiyo, na ningejua ningekukumbatia, ila haina shida kwa sababu ninakafungua kadada. Ngoja nikalale kwa dada, hujanikomoa.
Mama mshirika. Mama mshirika.
Karibu.
Mzee, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo mzee wangu.
Karibu sana.
Asante mzee wangu. Samani, mimi ni rafiki wa mama mshirika. Sijui nimemkuta.
Wewe ni mrafiki wa mama mshirika?
Ndio mzee.
Mama mshirika hapa yupo. Mama mshirika kasafiri kaenda yuko Morogoro huko Nyigwa. Sijui unakujua?
Huwa namsikiaga akiwa anapazungumzia huko.
Aha, basi kama ulikuwaga unamsikiaga kwamba anaaga naenda Nyigwa, basi ndio yupo huko, maana na mimi natokea huko huko Nyigwa. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Songolo.
Ah, unaitwa Kasongolo.
Ndio mzee.
Sawa sawa, mimi naitwa Kidodosi.
Aha, Kidodosi.
Ehe, ni kaka wa mama mshirika.
Sawa kabisa. Huwa namsikiaga akiwa anakutaja sana.
Ah, nanitajaga. Basi ukisikia nakuaga siku anakwambia naenda Morogoro Nyigwa, ujue anakuja kwangu.
Sawa sawa mzee wangu.
Maana mimi ndo nakaa kule, ila nimekuja hapa, nimekuja tangu jana, nilihitajika niondoke, ila tu imetokea tatizo la usafiri, nimechelewa, nimeamua nilale ili kesho niondoke. Ehe, na nimekuja kwa ajili ya matatizo. Nadhani unajua kwamba dadangu ile mwanaye amepotea.
Ndio najua.
Unajua hilo? Ndio nimekuja kwa ajili ya swala hilo. Sasa je, nikiondoka nimwambieje mama mshirika?
Wewe mfikishe tu salamu zangu.
Ndio.
Mimi jirani yako Songolo anakusalimia sana.
Ah, Basi haina shida, hizo limefika.
Haya sawa mzee wangu.
Haya bwana, karibu sana.
Ah, baki salama bwana.
Haya, haina shida. Ila na wewe ukipataka nafasi utamwambia ucheke na dada kule kijijini.
Haya, kwa heri. Hakuna shida, hiyo imeisha kabisa hiyo.
Karibu sana kijana.
Sawa sawa.
Sawa, karibu.
Ah, kwa heri bwana.
Haya bwana. Haya haya.
Babu, kumbe kufikiwa kwenye shimo na kuwa kama upo pangoni.
Bado sijakuelewa.
Juzi uliponifukia kwenye shimo, yaani kama nipo kwenye kaburi nimezikwa.
Hebu sogea hapa nikueleze jambo.
Babu, mbona nimeshasogea kunieleza jambo lenyewe?
Unakumbuka siku ile nilikwambia usiende kule, wewe ukaenda? Mimi nilijua tu binadamu hawana moyo wa kawaida.
Babu, hapo umenikumbusha jambo. Naomba ruhusa yako niende nikalipe kisasi juu yao.
Hapo ulipo bado haujawa sawa,
Babu, mbona mwili wangu uko sawa?
bado haujawa sawa, bado siku 2 au 3.
Chawi bila mwenyewe kujijua. Wewe jiendekeze na mambo ya kishirikina. Karibu.
Asante.
Zau.
Mke wangu, za huko naweza kusema mbaya, maana nimetoka hapa nimekwenda mzimuni. Kufika kule mzimuni, bibi Kizito sikumkuta. Nikatoka mzimuni nikaenda mpaka kule walikuwepo dada na yule binti, pia nao sikuwakuta. Nikaamua niende kule kwenye lile gogo la mnazi, kwenye ile njia panda kama unaenda shambani kwangu, ambapo nakutana na bibi Kizito. Niliwakuta kule mke wangu. Nimechoka kabisa, sina hata nguvu.
Hebu kwanza ongea, maana mimi naona unapinda pinda kona kona kona, mimi hata sikuelewi. Ongea, umekuta nini?
Yaani niliwakuta huko mke wangu, yamenichosha, na nilijua yule kitu kilichomkuta kule, nilijua yatamkuta tu yale.
Sasa ulijua nini? Mbona toka umefika hapa kona kona? Sasa useme umekuta nini?
Mke wangu, nilipofika pale kwenye lile gogo la mnazi, nimemkuta bibi Kizito, sijui kalala, sijui yule bibi kimemkuta nini, maana anatoka na wadudu.
Anatoka wadudu eh?
Ndio
Sawa sawa. Bado mjasema. Na mtasema. Si mnapenda mambo ya kishirikina? Wewe na dadako. Bado mjasema. Huyo si anatoka wadudu? Na dada yako si umesema walipokuwepo hujawakuta? Hujui naye kimatokea nini. Kwa hiyo endeleeni hivyo hivyo kupenda mambo ya kishirikina, bado na wewe kija kukuta jambo.
mke wangu, mbona sijakuelewa
Baada ya kumwamini Mola wako anakupa pumzi, unapenda kuendelea na mambo yako ya kishirikina. Jitahidi baba, sawa?
hiyo masuala ya ibada? Mke wangu, mimi najua, ila unajua mtu akiwa na tatizo aishi kutapatapa, mke wangu, na yote kwa sababu dada amekutwa na tatizo.
Tapatapa, tapatapa kujiendekeza. Unajua mambo ya Mungu wewe. Mara ya mwisho kwenda msikitini au kanisani lini?